Wora wora jomba, huku pombe ya bei rahisi watu wana dozi, si unajua ni Fido Vato Chuga Moko fasi ya dwasi ya noise maker, si unajua mambo ni yeye ni mbambano Mnazi TV twas kwisha.
Yo, big time sana kwako mwanangu kuendelea kuifuatilia Mnazi TV. Hii hapa ni exclusive nyingine tena kutokea A-Town, Arusha, Tanzania, Geneva of Africa. Mimi naitwa Inki Murano, niko na Fido Vato Rambo kutokea Vato Local Soldiers, Vato Local Gang. Mimi nataka kufahamu kuhusiana na 2023, 2024. Tumeona mwaka umeanza vizuri, umeteuliwa kuwania moja kati ya tuzo kubwa sana. Kwako hii ina maana gani?
Ina maana tuzo. Lakini ni mzuka tu, sisi tunaye matuzo street huko.
Hii ni tuzo yako ya kwanza kuwania.
Tunzo langu sijawahi wania tunzo wowote, najaribu kuwania tunzo wa kwenda PEPONI. Mimi nimewekwa tu hata sijui.
Unavyoona pale kuna namna tunaweza tukaja nayo ile tuzo.
Sioni kitu wowote. Sioni hapa nimepiga glasi sasa nitaonaje? Sioni kitu wowote yani, ni sizi zangu tu.
Tunaweza tukasema ni matunda ya Chuga hiyo.
Naweza kusema ni nani, ni mapapai. Kama umeamua kuita matunda, lakini tunzo si kitu wowote jomba, nataka nipe nyumba jomba, nataka kwenye hiyo tunzo. Kwa hiyo yani mimi naona hayo ni manani tu matreasure. Mi
Haujichukulia chochote wala uipromote wala nini.
chukulie nini sasa? Unataka nichukulie nyumba niipangishie au? Niambie sasa nichukulie nini? Ndio hivyo DPA imepostiwa imeisha. Hiyo matunzo usiaminike eti makura ya watu eti unaweza ukaenda ukapiga kura au ukapoteza hela yako. Hiyo mavitu inapangwaga chali yangu. Wewe tulia tu, uliza maswali mengine, achana na hiyo mambo ya tunzo. Tuombe tu tunzo la Mungu la kwenda mbinguni PEPONI, hilo ni tunzo bora zaidi. Yeah.
Mwaka jana ulifanya vizuri sana na albamu yako by the way, Ololo imeenda hivyo, video tumeziona. Mwaka huu 2024 Fido tumtegemee kwa namna gani? Tumeona upo studio session na recordings zinaendelea. Hapa katikati toka mwezi mwaka umeanza nini na baadaye tutegemee nini?
Tutegemee kumwomba Mungu sana na tutaona mambo mazuri yani. Lakini siwezi kuambia tutegemee labda yani sisi kwa sababu pia tunamtegemea Mungu. Kwa hiyo basi chochote kitachokuja ndo tutakiachia kwa watu. Kwa hiyo lakini Mungu anayekuwa mbele kwanza. Hiyo ndo tutegemee.
Niona kuna moja kati ya comment yako kwenye moja kati ya post ambayo ilikuwa inaelezea mambo ya utafiti wa jani la bangi na madhara yake katika jamii na vitu kama hivyo, lakini kwa upande wako ilikuwa kama unatetea, na umeshawahi kusikika ukiongea katika moja ya interview kwamba kama ikitokea ukagombea au ukachaguliwa kwa mbunge, basi katika kitu kimoja ungekipigania ni kulihalalisha zao la bangi. Kwa nini?
Hebu nionyeshe hiyo comment mimi ndio andika kwamba uliona wapi hiyo comment?
Umeona mtandaoni na ipo.
Ya kwangu Fido Vato umesema acha watu wavute bangi.
Sio watu wavute bangi ukiitetea.
Umeshawahi kuona mimi nimepanda kwenye stage nikaitetea ganja? Wanaitetea wako wa maprofesa huko kina Msukuma, wanaitetea huko bungeni. Sio kitu kidogo hivyo unavyozungumzia eti hiyo kitu, hiyo ni zao kubwa jomba. Sio tu mimi Fido labda naitetea, hiyo imeshatetewa mpaka ndani ya serikalini na maprofesa. Unajua maana profesa? Profesa ni mtu mwenye elimu. Kwa hiyo usiichukulie wewe unavyosema ile kitu ni ingekuwa basi ni kitu mbaya au manchi mengine yote wasingeweza kuachia, Holland, Canada, America nzima, ma UK, ma Germany. Ndio kwa hiyo kitu kama hicho. Na misaada si tunapewa pia na hela kutoka kwa sasa, unajuaje kama na hizo ni hela za magafanja? Kwa hiyo unapoongelea hilo, yani jaribu kuweka kama usiongelee kitu fulani, anasema zao ambalo pia linaweza likaleta faida kwenye serikali yetu, lakini likitumika kwa njia nzuri. Mimi sijasema watu wavute huko barabarani, hapana, hiyo ni kuvunja sheria. Hata kama itaruhusiwa, lakini sio eti ndio watu wavute kila mahala, hapana. Itakuwa kuna sheria zake na ni kilimo kwa sababu. Kwa hiyo ikitolewa sheria zake watu wakifanya, watu wanafuata zao. Kwa hiyo
Unahisi ni kwa nini inakuwa ngumu kuruhusiwa? Kwa sababu tunaona nchi zingine hata za Kiafrika zinaruhusu.
hata Uganda wameruhusu, Mazambia. Kwa hiyo kila kitu kina utaratibu wake. Hatuwezi kusema ngumu. Kwa hiyo huwezi kujua leo umeamka labda kesho Mama Samia akasema hili zao labda ni la maana akaruhusu. Unajua mwenye nguvu kwenye nchi ni mmoja. Kwa hiyo tunamsikiliza. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kimeshaongelewa mpaka kwenye bunge. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajulikana, lakini mimi sina nguvu ya kukitetea. Na ndio maana wali move kina profesa kina Msukuma wale ndio wana nguvu za kukitetea. Lakini wewe unavyoniambia Fido unaitetea, unanirambazia. Acha kunirambazia. Mimi sitetei ganja, Mimi sitetei madawa yote ya kulevya. Labda ukizungumzia swala la kilimo, wana kilimo labda wanataka mazao fulani ndo sawa. Lakini nataka kunirambazia tu Fido Maganja. Acheni ukuda.
Noma sana, nakubali. 2023 collab zilikuwa kubwa sana, na juzi kati bana katika moja na mbili alikuwepo mmoja kati ya malegendary, mtu mzima Chidi Benz. Ulipata nafasi ya kufanya naye labda jambo kutokana na nafasi yake kwenye game?
Kuna kazi inakuja video soon, tumeshapiga. P Funk Majani amepiga video, ni fresh. Inatoka soon tu, yani tumuombe Mungu pia unajua.
Mfumo ambao atatumia Fido Vato kuachia kazi zake kwa mwaka huu 2024 ni namna ambavyo tumezoea album ama tunakuja tuna track after track, track after track?
Mfumo wa Mungu. Mfumo wa Mungu. Mungu akisema sisi tutumbukize ile YouTube tunalitumbukiza. Hatunaga mfumo sisi yani. Kama chakula leo unaweza kula lakini hatuna mfumo kutokana na sisi ni binadamu. Kwa hiyo tunaenda na bado hatujawa na ule mfumo huo unaozania wewe.
Mwisho wa mwaka jana tuliona kuna namna kwenye Vato Loco Gang, wakati kama tunavyotambua wewe ni mmoja kati ya mabrother ambao unasupport vipaji vingi sana. Tuliona kuna kina 96 Jones, kuna kina One Voice, lakini pia tulimuona dakika ya 90 Black Queen, alafu baadaye tukaona ametambulishwa na lebo nyingine, labda hatujapata nafasi ya kufahamu kutoka kwako ilitokea nini, ilikuwaje?
Hamna kitu wote. Hamna kitu wote iliyotokea. Uliza swali lingine. Unataka
Alikuwa chini ya Vato Loco, lakini
hakunaga mtu wote aliyokuwa chini ya Vato Loco zaidi ya Vato Loco mwenyewe. Uliza swali lingine.
kwa ni support alikuwa anaipata kawaida.
Support gani? Blessings zilizotendeka zimeisha, uliza swali lingine. Hamna mtu anakaa hapa kuongelea mtu.
Kwa maana kama kuna vitu alikuwa anavikosa bana, support fulani ndio maana.
Sijui kitu wote anakosa wala sijui, mimi sio mama yake wala mimi sio baba yake. Hiyo maswali mtafute yeye au muulize mama yake. Yeah, kwa hiyo hizo maswali mimi hazinihusu. Ongea, unasemaje?
Mimi nataka nikuulize bana, wewe ni brother sana kwenye game na
Yes, kila saa unauliza uliza.
A-Town tuna miss nini kwenye upande wa game letu la muziki?
Hela. Yaani kila mahala ndo hela, ndo muziki. Kwa hiyo hela. Serikali inatakiwa iwezeshe vijana wapate hela. Tumeambiwa kuna mikopo lakini kuna process moja ilo baba la hatari, hata hatuelewi ni vipi. Tunaona tu kwenye mitandao watu wamekomba.
Tunasemaga vijana mnakuwa wagumu kujiunga katika vile vikundi ili kwenda kuchukua na vitu kama hivyo.
Vikundi gani sasa? Vikundi kipi sasa? Mimi tayari ni kikundi Vato Loco, sasa nijiunge na nini? Nikijiunga hapa tuwe 10 alafu tupewe milioni 2, nitakupa 200,000 alafu ndo nini sasa? Nitakiwa kutrust kama wewe mwenyewe umeenda kuwakilisha nani zako. Mimi Fido msala wangu nitachukua 40, ni msala wangu mimi. Saje kikundi alafu kurudisha wote mmekacha nikashikwa mimi. Nakuwa nini hapo? Naenda kurusha mandege kule. Kwa hiyo nitakuwa trust kila mtu, wewe upeleke details zako, kitambulisho chako cha NIDA nini, wakwambia sasa msanii Fido hii hapa ya kwako. Mbona umewafanyia wabofongo hivyo? Kwa hiyo nitakuwa na sisi watufanyie hivyo, watupe maelekezo kutokana pia tunahitaji maelekezo kutokana pia sisi hatujapewa elimu nzuri Tanzania. Mimi sijapewa elimu nzuri yoyote. Mimi nilikuwa naenda shule na chapwa tu. Na chapwa tu, nikiingia mavidole yamevimba, nimepigwa marula ya kichwa, nafundishwa English mimi mwenyewe Mswahili. Sielewi kitu yoyote. Mwisho naletewa mtihani la English hapo, kula li zero. Lakini ile masomo ningefundishwaga mimi Kiswahili nini, ningekuwa hata ofisini leo, singekuwa hata labda rapa. Kwa hiyo pia formula zetu za elimu walizotupa sisi, tunahitaji bado mafunzo ya kwamba kuambiwa SA ni hivi na hivi na hivi na hivi. Naelewa, kutokana sio watu wote walipata ile elimu nzuri. Kutokana wengine tulikuwa tunachapwa tu. Asubuhi asubuhi uko na madumu na mwagia, unaenda kufanya kazi wapi sasa? Akili haitulii. Ukiingia darasani umevimbishwa. Alafu kwa hiyo usishangae kwamba mimi sio smart. Ni kitu ambacho wamekicreate wao wenyewe. Ndio maana unaona na matatu hivi nini. Lakini siwezi nikamshawishi mtoto eti awe kama mimi, eti kuwa kama Fido. Wewe sikiliza muziki. Wewe ukiwa kama mimi unaweza ukafa. Yaani naomba kabisa huyo mtoto, wewe sikiliza muziki. Usitake nataka kuwa kama Fido. Fido nimekuwa masero. Nimepigwaga huku mabeto, nimepata mashida. Wewe unataka kuwa hivyo? Wewe amka asubuhi kwenu, kula mayai mbili, sausage, school bus. Kitaka gari mwambie daddy, Sema daddy I'm going, anakupa gari. Sitaki kuiga maisha ya street. We are not proud to be gangster. Sio eti oh, nilikuwa gangster. Ile ilikuwa ni maisha mbaya ambayo nilikuwa hata sitaki. Ningekuwa mimi nilivyozaliwa mashavuni usingeniona street. Ni maisha ambayo nilipitia ambayo nilikuwa sina choice ndo nikawa, ndo maana unaona nimevurugika hivyo kajua ningekuwa nakaa PPF na mimi ningepita tu huko na ni mtoto wa mayai. Kwa hiyo nawashauri vijana, listen the music but don't try to be like me. Utakuja utajikuta zero, utajikuta aje wewe kama unasoma mwanangu, kaza hapo hapo kusoma. There is nothing cool about me, man. Najua me I'm still humbling na life sio mchezo huku jomba. Sione sijui maraba. Jomba, tulia hapo shule, soma wewe, tuache huku sisi tushakuwa hivi. Lakini kusikiza mziki wewe usikilize. But sio ukasema oh nataka kuwa kama Fido, nataka kujichora kama Fido. Utaona moto wake jomba.
Hivi Fido, P-Funk Majani yupo Arusha sasa hivi na kwa game letu kama mmoja kati ya producer mkongwe, lakini pia na production ya video, unahisi inaweza ikawa na msaada gani kwenye game letu ya Town kama tukimtumia vizuri?
Wewe unataka kumtumia?
Because kuna wasanii ambao wana project na wanaweza wakafanya kazi.
Zuri, usipende kutumia watu. Usipende kutumia watu jomba. Sema labda tukifanya naye kazi. Usipende kutumia watu. Mbaya sana.
Tukifanya naye kazi tunaweza tukapata compact gani?
Ndo hapo sasa hiyo kazi ikishafanya ndo tutaiona. Hatuwezi kutoa result kwa kitu ambacho hakijafanyika. So we always wait until this happen.
Lakini wewe ni mmoja kati ya watu wake wa karibu, kuna namna unaona wasanii wa Arusha wakimtafuta kujaribu kufanya naye kazi, brother?
Si unajua siko kwa simu yake jomba, hiyo swali ni ndefu unaniuliza. Niulize nani anakutafuta daily? Nimekuwa mi kompyuta jomba. Nitakuwa mkuda. Nani anakutafutaga huyo? Kwa hiyo mimi sijui nani anamtafuta, lakini mi when I'm P-Funk I'm just doing my shit. I don't care who this nigga looking for him, sijali huyo na When I have chance to be with P-Funk, me I have to speak for my own. I'm not there to know eti nani anamtafuta P-Funk msanii. Hiyo yatajua wenyewe. Mimi nikiwa na P tunaongea mambo za kazi zetu. Basi hiyo sitaki kujua kama who's looking for him, sababu siofii nani anamwangalia wala nani anamtafuta. Kila mtu ana kipaji chake. Yeah.
Fido ni brand kinoma, na kutokana na title yako labda kuna namna kuna watu
Sema wewe Fido ni Fido, hiyo mambo ya brand acha. Brand ipelekewa Bongo.
what's your brand?
Mimi ni Fido Vato. I'm the real street. Mimi sio brand. Alafu brand ni mapombe hayo. Hii mambo ya mimi ni brand brand. Vaa bikini basi kama wewe ni brand. Mimi ni Fido Vato, unanisikia. Hiyo mambo ya brand acha kabisa. Yeah.
Vatoloco Soldiers.
Vatoloco Fido Vato, jina la Kiislamu Abdul Latif. Usiniite brand. Brand unajua kuna ile mwenyewe kwanza kama brand ile anaimbaga. Be careful what you calling yourself, nigga.
Tutegemee kuona Vatoloco Gang imerudi tena.
Irudi wapi sasa? Ilienda studio si hapa.
Vatoloco Studio.
Baba si ndo Vatoloco kila kitu DX. Mimi nimezaliwa hapa jomba.
Last time tunapiga story, last
There's no other studio than Noise Maker jomba. So I don't know what you're asking me, man. Unajua kila mtu naamini ana studio yake geto kwake anafanya mazoezi ya muziki.
time ulikuwa na studio ya Vatoloco Studio.
Unaweza ukaita yote, hata unaita ukaita Mirana studio. So it's your choice. But hapa ndo nyumbani tunafanya kazi. So to have home studio here to normal to everybody. Wala usipanic jomba.
Tutegemee kuona siku moja Fido amemsaini labda msanii kumsaidia,
Usitegemee Fido kumuona kumsaini wala msanii kumsaidia.
wala Fido kusainiwa na lebo yote nyingine.
Wala Fido kusainiwa na lebo yote wenyewe wala kusaidiwa.
Kwa sababu gani unahisi?
Kwa sababu si ndio hivyo mimi nishajisaidia. Lebo hii hapa nishakwambia hii hapa. Noise Maker. Hiyo ndo lebo. That's why mimi ninapokuambia I'm real. Believe that. Wewe umeona mimi na rekodi studio yote? Eh? Na mimi siwezi kurekodi studio yote bila permission ya Dingi. Me I represent this shit when I start here. Kwa hiyo hata kama nafanya kazi na producer mwingine lakini home I got respect for it. This is where I come from. Kwa hiyo you always have to respect where you come from and don't bite the hand that it feeds you. So kitu kama hiyo.
Swala muonekano ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kinambeba msanii. Kwa Fido kwenye muonekano huo unazingatia nini sana?
Muonekano upi sasa huo? Mimi nimevaa kichizi tu hapa, ni mimi sina ile. Wewe unaonaje?
Umetupia mzee.
Nimetupia nini?
Vie ni nini?
Kawaida tu, usizani ni ile sijui milioni 7 laki 5, kawaida. Hata wewe mwenyewe una afford. Labda ni 20 tu, labda ni 10. Yaani ndio hivyo, sitaki kudanganya ati nimetupia sijui malaki hapa, hata sio really reality. Nikudanganya nitakuwa najidanganya. Kwa hiyo mimi am normal person man. Nimedress hizi nguo, nimedress mtu yote anaweza ka afford. So if you think I look good, thank you. Unajua? Kwa hiyo mimi siangalii sijui nimevaa nini, mimi navaa tu nitoke nijistiri kibinadamu. Amna, ndio nakwambia mambo ya brand acha. Naacha sijui nivae nini, sijui Jordan. So kwa sina represent ma Jordan. Nimevaa Tupac. You know what it is, right? Basi, kwisha.
By the way, tutegemee track lini hapa katikati, mpango uko vipi?
Katika wiki hii hivi tutadondosha kitu hicho video.
La mwisho kuombea watu wa town, watu wanakutizama duniani kote kupitia Mnazi TV.
Mnazi TV anatakiwa agawe nazi kwanza. Naambia watu kibora tu agawie nazi. Alafu pia na waombea watu wote, tunaombea kwa Mungu milango ifunguke. Naombea madui zangu wote, milango yenu ifunguke, mzidi kuniroga. Unajua? Korogeni mambo dua tu, Mungu ndo anapanga.
Ile tuzo tunaichukua.
Tuzo hatuchukui.